Ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 269 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Mwanaidi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Wizara inatekeleza mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto uliopelekea kuanzisha kamati 18,186 za ulinzi na usalama wa wanawake na watoto zinazotoa elimu na taarifa na masuala ya ukatili wa kijinsia. Aidha, serikali imeunda madawati 2405 ya ulinzi wa mtoto katika shule za msingi 1765 na sekondari 640, madawati ya kijinsia katika vyuo vikuu 296, madawati 115 katika maeneo ya sokoni pamoja na madawati 420 katika vituo vya polisi yanayoshughulikia kesi za ukatili wa kijinsia. Juhudi hizi zimewezesha kupunguza kwa vitendo vya ukatili wa kimwili kutoka asilimia 40 mwaka 2015 hadi asilimia 27 mwaka 2022 na ukatili wa kingono kutoka asilimia 17 mwaka 2015 hadi asilimia 12 mwaka 2022. Aidha, serikali itaendelea na kampeni mbalimbali za ulinzi na usalama wa wanawake na watoto ili kumaliza kabisa tatizo la unyanyasaji wa ukatili wa kingono dhidi ya wanawake na watoto. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa fursa hii kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Spika, bado vitendo hivi vya unyanyasaji kwa wanawake bado vipo na vimeshika kasi. Na je, serikali inachukua hatua gani mahususi kuweza kupunguza vitendo vya ukatili kwa wanawake? Swali langu la pili, kila tunapoamka asubuhi vitendo vya unyanyasaji wa kingono kwa watoto vimeshika kasi. Je, serikali ina mipango gani mahususi kuweza kutoa elimu ya kutosha kwa watoto kuweza kujikinga na swala hili la vitendo vya unyanyasaji wa kingono? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge, yeye mwenyewe namuona jitihada zake za kuwainua wanawake kiuchumi. Mheshimiwa Spika, wizara imechukua hatua ya kuwajengea uwezo na kuwezesha kiuchumi wanawake na kuwaunganisha wanawake katika fursa ziliopo katika jamii zetu, lengo kukuza uwezekano wa kuathiriwa na ukatili wanawake hawa. Swali lake la pili, serikali imechukua hatua zinazowezesha watoto kupata elimu ya kujitambua, kujieleza na kutoa taarifa zinazohusu ukatili wa kingono, kuanzisha bunge la watoto, mabaraza ya watoto na madawati ya ulinzi na usalama ya watoto katika shule za msingi na sekondari. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.